With you.
Karibu tena mtazamaji katika Kurunzi siku hii ya leo, ambapo mtatuia radhi kidogo mgeni wetu hatoweza kufika, lakini kipindi kitaendelea, maanake kuna udadisi fulani hapa tungependa kuingilia ndani. Kuna mengi yametokea siku hii ya leo hapa nchini Kenya na hata kule nchini Tanzania, mambo ambayo tutakuja kuyajadili kwenye muda usiokuwa mrefu. Lakini kabla ya kuanza mjadala wetu leo, Kenya imejiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya mazeruzeru, huku watu ambao wanaoishi na hali hiyo humu nchini wakiitaka serikali kuweka mikakati bora zaidi ili kuwalinda na unyanyapaa pamoja na usalama wao. Wakiongozwa na mbunge mteule Isaac kwa matembezi katika uwanja wa Embu, ambao waliozungumzia wamehadithia masaibu ambayo wanayopitia watu wanaoishi na hali hiyo, sio tu humu nchini bali hata katika mataifa mengine ya bara la Afrika. Mbali na kutengwa fedha zaidi, wanataka serikali kuweka mikakati ya hamasisho dhidi ya zeruzeru ama uzeruzeru nchini.
Kile ambacho tunaangazia sana ni kuwa na usawa na nafasi ambazo zipo katika jamii pia zitengewe watu wenye albinism. Mnajua kwamba kwa muda mrefu watu wenye ulemavu wa ngozi wamekuwa wakinyanyapaliwa kwa kiasi kikubwa sana. Wamekuwa pia wametelekezwa katika sera za serikali na pia miradi ya kimaendeleo. Ni hivi tu majuzi, kutokana na uhamasisho ambao tumekuwa tukiufanya, ndo tunaona angalau kumekuwa na afueni kidogo, lakini bado hatujagonga ndipo, na ndiposa tunataka kuweza ku